Soma kwenye lenki za CAF. Najua, ngoja nitoe somo dogo kwa waandishi. Haswa wewe ulioniuliza swali. Ukubwa usiupeleke moja kwa moja kwenye mataji. Ziko timu leo zina mataji mengi kuliko timu zote zinazoshiriki ligi kuu ya Tanzania bara. Ziko timu mtaani kila ukianzisha kombe la kuku wanachukua, ni wakubwa.
Kwa mtaani ni wakubwa.
Ukubwa unapatikana kwenye kitu kinaitwa lenki.
Hiyo ya kwako sasa.
Ngoja tulia, sio shirikisho la mpira barani Afrika CAF. Wana kitu wanaitwa lenki, unajua? Wewe unajua hujui?
Najua.
Nini maana yake? Lenki.
Timu bora, sio timu kubwa.
Naam? Naam?
Ni timu bora, sio timu kubwa. Kuna tofauti kuwa kubwa na tofauti na timu bora.
Sio timu? Ili uwe kubwa wanatumia lenki gani CAF ya kumthibitisha huyu mkubwa?
Ni mataji.
Mataji.
Ndio.
Hebu naomba lenki unaambie takwimu za mataji waliotoa CAF, wewe niambie nipe.
Al Ahly ni klabu namba 2 duniani yenye mataji mengi.
Duniani unahitaji FIFA. Sikiliza swali. Ngoja basi nikwambie, twende taratibu.
Afrika.
Twende taratibu. Twende taratibu tutafika. Mimi nimekwambia kitu kinaitwa lenki. Neno la Kiingereza lenki. Kiswahili maana yake nini?
Sijajua.
Shewe wewe mwandishi, vitu vingine achana navyo usioje hivi.
Sawa. Kisugu hapo hapo tubaki.
Kwa hiyo ili ukitaka kubwa kabla ya kubaki. Na ndio maana leo unapozungumzia klabu ya kwanza kwa ubora kwenye bara la Afrika ipi?
Al Ahly,
Klabu ya pili kwa ubora kwenye bara la Afrika ipi?
Wydad,
Klabu ya saba kwa ubora kwenye bara la Afrika ipi?
Simba. Kwa ubora, sio klabu kubwa. Kuna tofauti ya ubora na ukubwa.
Hata mimi nikuulize swali. Klabu kubwa Zanzibar ipi?
Jang'ombe. Au Wazanzibari klabu yenu kubwa ni ipi?
She, hakuna lenki.
Kisugu, kuna ngoja basi. Kuna tofauti ya ukubwa na ubora. Ukubwa tunakupima kwenye mataji, umechukua mataji mangapi? Mataji ndio anatafsiri ukubwa wako.
Ali, ngoja nikwambie Ali, usipate tabu, usiulize maswali kwa interest.
Ubora unakuja
Ngoja nikwambie, mpira hauongozwi kwa namna Ali unavyotaka mawazo yako.
ubora unakuja na kuondoka.
Ngoja nikwambie, mpira hauongozwi kwa namna ambavyo Ali mawazo yako unavyofanyaje, unavyotaka. Na ndio maana nimekwambia CAF wana kitu wanakiita lenki. Wao, ngoja nikwambie, wenye mpira wao, wenye dhamana, kuna kitu wanakiita lenki. Swali mimi dogo tunakuuliza wewe Ali, kwamba hawa wenye ubora Kiingereza wanaitwa lenki, wamewekwa na CAF. Swali langu midogo, hawa wakubwa Kiingereza wanaitwaje?
Big club.
Simba tumeshaitwa big, the big club, unasemaje?
Mmeitwa na nani?
Naam?
Mmeitwa au mmejiita? Alafu Kisugu, uswalishe watu matango pori.
Sasa nifungulie kwenye simu, ngoja basi. Nifungulie kwenye simu ili ngoja kwanza.
Nite
CAF wanaongoza vitu, waongozi kiko na nini? CAF wanaongoza vitu viko wazi. Mwandishi, mimi nataka ngoja.
tutakuwa tumalize.
Mimi nataka tumalize tufike mwafaka. Eh bwana wetu azime simu yako kama una bando ofisini kuna wifi. Anifungulie, mimi nazungumzia lenki, yeye anazungumzia klabu kubwa. Anifungulie CAF wanathibitisha ukubwa wa klabu.
Kuna nisikize basi. Kisugu, twende taratibu.
Shehe, naomba simu yangu hapo.
Tunaenda taratibu. Tunaenda taratibu Kisugu.
Naomba simu yangu.
Tunaenda taratibu. Kuna ukubwa afu kuna ubora. Ubora unakuja na kuondoka.
Ukubwa nataka nikufahamishe.
Ni mataji. Ukubwa kwenye mpira ni mataji.
Ngoja nikwambie, mataji ya ligi ya Tanzania bara anayajua nani?
Anayajua TFF.
Mataji ya klabu bingwa Afrika anayajua nani?
CAF.
Hiyo timu unayotaka kupo kubwa na mataji mangapi ya klabu bingwa Afrika?
Ana mataji 12 ya klabu bingwa Afrika.
Yepi? Nani huyo?
National Ahly.
National Ahly. Hiyo klabu yako wewe ya Tanzania hapa. Ya Tanzania.
Tanzania tuna klabu kubwa.
Ngoja shehe, usikimbilie huko. Niache mimi.
Ndiyo.
Aniyejua ukubwa nani?
Kwa nini sasa?
Walenki
Wapi? Tanzania, Afrika.
Afrika.
Ni CAF ndio wanajua.
Leo unaweza ukapata mataji yako Tanzania ukaenda kujigamba Afrika kwamba wewe mkubwa.
Hapana.
Kwa nini?
Mataji yale ni ya ligi yenu ya Tanzania, kuna mataji ya CAF.
Kwa hiyo wao CAF wanachojua ni nini?
Wanajua mataji yao ya CAF, na ndio maana ukienda katika vilabu vikubwa Afrika, au ukisearch vilabu vikubwa Afrika, utamkuta yuko Al Ahly, utamkuta yuko Mazembe, utamkuta yuko Wydad, utamkuta yuko Esperance de Tunisia, utanielewa, utamkuta yuko nani mfunga nne Stafien.
Ewa, sawa vizuri. Kwa hiyo kama klabu, ngoja basi, wale wana mataji.
Wale wana mataji
Simba unamweka eneo gani kwenye CAF?
kwenye vilabu bora.
Kwenye vilabu bora. Kwa hiyo Simba ukimchukua kwenye vilabu bora kwenye CAF, ili tumalize, unamlinganisha na klabu gani Tanzania?
Huwezi kumlinganisha.
Kwa hiyo Simba na Yanga kwenye matawi unapozungumza kwenye ubora, waambie leo watazamaji wako kwamba Simba bora zaidi kuliko, waambie.
Yanga.
Waambie sasa watazamaji wako.
Simba ni bora zaidi kuliko Yanga kwenye CAF. Lakini Simba sio klabu kubwa Afrika. Tunakubaliana hapo. Simba ni klabu bora Afrika, Lakini Simba sio klabu kubwa Afrika.
Sasa swali mimi naomba unisaidie. Simu yangu hapa ninayo na ushahidi wa Ally Kamwe anazungumza.
Kuna mtu anazungumza kitu lakini hajui nini anakizungumza.
Ngoja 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 ngoja, subiri basi kwanza shehe. Mbona unakuwa na haraka Shehe Ali? Mbona unakuwa na haraka? Maneno haya mimi namkoti swaiba wangu wa karibu, mdogo wangu ninayempenda na kumkubali kwenye kazi zake. Anasema tunakwenda kukikata hiki kichaka, walichojidaia wao ni wakubwa. Si umeelewa vizuri?
Wanachodai.
Kwamba wao wakubwa, tunakwenda kukata hicho kichaka ili kuhakikisha.
Nyie mnajidai lakini sio wakubwa. Mnajidai lakini sio wakubwa.
Ngoja basi, wao wamejificha kwenye kichaka cha ukubwa, sawa, wanakwenda kukichaka. Wewe katika kusikiliza ile clip alilenga nini?
Mimi sijasikiza clip, sijaiona.
Basi kumbe mwandishi hata hizo habari uzioni.
Kwa hiyo tunafunga mjadala wetu kwamba tunakubaliana Simba ni klabu bora barani Afrika, sio klabu kubwa barani Afrika.
Club kubwa, club kubwa,
Kwa sababu klabu kubwa tunakupima kwenye mataji Kisugu. Yaani ukubwa wa klabu tunakupima kwenye mataji.
club kubwa,
Ni mataji ndio yanatoa tafsiri kwamba wewe ni mkubwa.
club kubwa, ukubwa.
Pale karibu jioni yangu na Kisugu Mikoi to be na story namna ambavyo anazungumza kuelekea katika mchezo wa raundi ya 5 ya ligi ya mabingwa barani Afrika na shirikisho. Juzi walikutana airport Young Africans wakiwa wao na safari ya kuelekea Mauritania, lakini Simba kuelekea Angola dhidi ya Bravo. Atazungumza wenyewe wana Yanga wanaamini nafasi ya kufuzu bado ipo, Simba wanaamini nafasi ya kufuzu bado ipo. Kila mmoja dua na sala kwenye timu yake. Kisugu, tuko vizuri?
Ya, niko vizuri, niko sawa sawa.
Kwema kabisa.
Kwema, kama ulivyoona namshukuru Mwenyezi Mungu nimeamka salama na afya njema. Yes.
Naona kikosi kimeshaondoka chini ya kocha Fadlu kwenda kutafuta alama tatu kama sio moja ya kukata tiketi ya kuingia kwenye robo finali, lakini mimi kucheza na timu ambayo wao pia wanaamini mchezo wao nyumbani ni muhimu zaidi kuwafunga Simba wajifikisha alama 9. Unaamini utakuwa mchezo namna gani na unaamini kwa namna gani kikosi chako kinaweza kwenda kupata matokeo?
Lazima nikiri kwamba mchezo hautakuwa mwepesi, mchezo utakuwa mgumu kwa sababu kwamba kama ulivyosema inachagiza kwamba kila mmoja akipata matokeo anatengeneza matumaini mazuri au standard nzuri ya kwenda robo finali ya shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo na hapa kati lazima tukubali kwamba Bravo amekuwa moja mpinzani mgumu hususan ukicheza katika uwanja wa kwao, lakini sisi kama timu kubwa tunajua namna ya kucheza katika haya mashindano, tunajua namna ambavyo ya kujipanga ili tuhakikishe kwamba tunapata matokeo mazuri. Na sisi lazima tuseme kwamba Angola sisi kama nyumbani, naamini kwamba hii itakuwa katika awamu ya 3 au ya 4 tunakwenda Angola. Hapo mwanzo tuliwahi kucheza na vigogo Angola Atletico Vyakao mwaka 93, walikuwa timu bora, lakini mwisho wa siku tulikwenda kupata matokeo. Kwa hiyo kimsingi lazima nikiri kwamba tunaheshimu Bravo, mechi itakuwa ngumu, lakini sema sisi kama klabu kubwa katika bara la Afrika tumejipanga ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kupata matokeo mazuri dhidi ya Bravo.
Kipi kitamu ambacho wanasema mnakitaka? Kufuzu ugenini ama mnahitaji kuingia robo finali mkiwa katika uwanja wa nyumbani Benjamin Mkapa?
Sisi kwanza lengo letu ukiachilia kufuzu, lakini lengo letu ni kuongoza kundi. Kwa moja hesabu yetu kwamba tukienda kupata point 3 dhidi ya Bravo, maana yake target zetu mbili zote zinakwenda kufanyaje? Kufanikiwa. Moja, tunakuwa na uhakika 100% tayari tumeshafuzu, lakini pili, tuna uhakika target mechi yetu ya mwisho tukienda kuitumia vizuri, maana yake sisi tunakuwa vinara wa nini? Wa kundi. Tunachotafuta kikubwa sisi, target yetu si robo finali. Target yetu kuona namna ambavyo tunaongozaje hili kundi. Kwa sababu mara ya mwisho sisi kucheza robo finali ya shirikisho barani Afrika tulikuwa majiant kwenye kundi.